Yes bwana, kutoka hapa kwenye dimba la Benjamini Mkapa nikukumbushe tu ya kwamba leo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa kwanza wa klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya ASEC MEMOSA, mchezo pekee ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni hapa hapa kwenye dimba la Benjamini Mkapa. Na hiki kifuatacho ndicho kikosi cha wachezaji wa Simba ambao watakwenda kutuwakilisha vyema sana kwenye mchezo huu wa kwanza kwenye hatua za makundi. Kikosi cha wachezaji wa Simba, naweza nikasema kikosi cha maaskari wa Simba, naweza nikasema kikosi cha wapambanaji wa Simba. Hiki ndicho kikosi ambacho kinakwenda kucheza mchezo wa leo majira ya saa 10 za jioni. Mchezo wa kwanza ambaye anahusika kwenye mchezo wa leo ni Ali Salim, mmoja kati ya magolikipa ambao wameshawahi kuyafanya makubwa sana kwa siku za hivi karibuni kwenye mechi nyingi sana na mechi kubwa. Tunafahamu uwezo wa Ali Salim. Huyu ndiye golikipa ambaye anakwenda kuanza kwenye mechi ya leo, ambapo sabu yake anakwenda kucheza Ayubu. Huyu ni golikipa ambaye na mwenyewe sasa nikasema ameshawahi kufanyia makubwa mengi Simba, japo sio kivile. Kwa hiyo nambari moja mchezaji ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha leo ni Ali Salim. Nambari mbili ama mtu wa pili ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha leo ni Kapombe ama Shomari Kapombe, show me the way, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa ni wakongwe ambao na yeye anahusika kunako kikosi cha leo. Namba anayefuata ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na yeye anahusika kwenye kikosi cha leo kinachoenda kuanza dhidi ya ASEC MEMOSA, bila ya kumsahau Fondoh Che Malone, ukuta wa Enrico, moja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana na afisa habari wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ali kipindi ambacho alipokuwa anasajiliwa. Fondoh Che Malone alikuwa amesema kwamba kuna electricity fence anakuja, kwa maana kwamba hiyo ni fence ya umeme, fence ambayo ni ngumu sana kuipita inapokuwa inalinda lango. Huyo ni mchezaji mwingine ambaye anakwenda kujumuisha kwenye kikosi cha leo ni Fondoh Che Malone. Henock Inonga Baka na yeye anahusika pia kwenye kikosi cha leo, mwenye jezi nambari 29 Henock Inonga Baka, moja kati ya walinzi ambao mara nyingi wanapokuwepo kwenye kulinda goli la klabu ya Simba hakuna kitu ambacho kinabadilika. Mwingine anayefuata ni Mzamiru Yasin Seremba mwenye jezi nambari 19 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao tayari na wenyewe wameshawahi kuyafanyia makubwa sana klabu ya Simba, wachezaji ambao hivi karibuni walikuwa wanaimba kuonekana kama ni wachezaji ambao umri umekwenda, akiwa yeye Kapombe sambamba na Mohamed Hussein Tshabalala ama Zimbwe Junior. Mzami nani huyo ni Heno ni huyo naye ni mchezaji ni Mzamiru Yasin Selemba, naye anahusika kunako kikosi cha leo. Mwingine ni Fabrice Ngoma, huyo mmoja ni mmoja kati ya viungo ambao wanakuwa imara sana kwenye dimba wanapokuwa uwanjani, mara nyingi anapokuwepo anacheza pale kati, hakuna kitu ambacho kinakuwa kinaharibika. Huyo ni Ngoma Fabrice Ngoma, na yeye anahusika kwenye kikosi cha leo. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha leo ni Mwamba wa Lusaka Triple C Chama mwenye jezi nambari 17 mgongoni, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuhusika kwenye mchezo wa leo ambao wanakwenda kuanza hapa kwenye dimba la Benjamini Mkapa kati ya Simba dhidi ya ASEC MEMOSA. Huyo ni Chama. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha leo ni John Otos Baleke. Ni mchezaji ambaye na yeye mchezaji ambaye tayari ameshayafanyia makubwa sana Simba. Nizungumze kidogo kuhusiana na Baleke, ni mmoja kati ya mastrika ambao mara nyingi ikiwa ameshika mpira hakuna kitu ambacho huwa kinaharibika. Washabiki wanachama wa klabu wa Simba mara baada ya kuona John Otos Baleke ameshika mpira huwa wanafurahia sana, wanasema kwamba lolote linaweza kwenda kutokea kwenye goli la wapinzani. Huyo ni John Otos Baleke. Mwingine ambaye anakwenda kuhusika kuanza kunako kikosi cha Simba cha mwanzoni kabisa ni Saido Ntibazonkiza, Father of Bujumbura. Mmoja kati ya wachezaji ambao na wenyewe anakwenda kuhusika vema kabisa kwenye kuanza kunako kikosi cha leo ambacho kinaanza kati ya Simba Dhidi ya ASEC MEMOSA. Saido Ntibazonkiza mwingine ama ni wa mwisho ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha kwanza first 11 ni Onana. Yes, Onana naye mwenyewe anakwenda kuhusika kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza leo kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya ASEC MEMOSA. Hawa ndio wachezaji ambao wanakwenda kuanza kunako kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba, lakini substitution ama sabu ambaye anakwenda kuhusika kwenye kikosi hiki ni Aishi Manula ambaye anakwenda kukaimu ama anaweza kusema kwamba kwenda kushikilia nafasi ya Ali Salim, huyo ni golikipa nambari 1, Aishi Manula, ambaye wa pili anakwenda kukamata sabu ni Duchu kama Duchu. Duchu na yeye anahusika kunako substitution ama wachezaji wa akiba ambao watahusika kwenye kikosi cha leo cha Simba dhidi ya ASEC MEMOSA. Imekuwa ni muda mrefu sana Duchu hajaweza kupata nafasi kunako kikosi cha Simba, lakini leo kama kutakuwa na uwezekano huenda kocha akamwanzisha. Kuna Kennedy Wilson na mwenyewe anahusika. Kuna John Raphael Bocco, kapteni huyu tayari ana historia kuyafanyia makubwa sana klabu ya Simba, ni kwa muda mrefu ameweza kuhudumu kwenye kikosi cha Simba. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba ni pamoja na John Raphael Bocco, ni mchezaji wa muda mrefu sana. Bila kumsahau Miquissone Konde Boy Luis Jose na mwenyewe anakwenda kuhusika kunako substitution ama sabu ambazo zinakwenda kufanyika siku ya leo. Patrick Phiri Moses Phiri na mwenyewe anahusika kwenye substitution ya leo ya kikosi hiki cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya ASEC MEMOSA majira ya saa 10 za jioni. Kupitisha tu kwa haraka haraka juu ya kikosi ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya ASEC MEMOSA, kikosi cha Simba mnyama Lunyas. Kikosi cha kwanza kabisa, wa kwanza ni Ali Salim, wa pili ni Kapombe Shomari, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Fondoh Che Malone anahusika, Enoch Inonga, Baka Mzamiru, Yasin Seremba, Ngoma Fabrice, Chama kama Chama, Bareke, John Otos, Saido Ntibazonkiza, Onana. Hiyo ni first 11 ama wachezaji wa mwanzoni, huku akiwa substitution ama sabu ikiweza kushikiliwa na wachezaji baadhi akiwa kama ni Aishi Manula, Duchu, Kennedy, Miquissone, Bocco pamoja na Phiri. Hiyo ndo listi ya wachezaji ambao wanakwenda kuanza na wale wa sabu ambao wanakwenda kucheza mchezo wa leo, mchezo wa kwanza kati ya Simba dhidi.
Sifanyi sui nyinyi hamniwezi. Jana kapigwa tatu mtungi. Bora mimi ambaye nilocheza na Al Ahly, yani piga nikupige. Sawa? Tofauti na mtu ambaye anajiproud alafu hana mbele wala nyuma. Jana amekalia vyuma vingapi? Vitatu. Ana maana huyo?
Ina maana kufungwa Yanga kwa goli 3 nyinyi kwenu furaha.
Sasa yeye amesema kwamba anahitaji kufika mbali sana. Hapa tu kashanza mechi moja ugenini kala chuma tatu. Hapa atakuja kuwaweza. Eti oh, mimi nataka nikacheze na wale mashemeji zake Simba wale. Oh, sisi wale mashemeji zetu. Sisi tunapambana.